Hili eneo unaloliona hili linatakiwa kujengwa retainingwall. Retainingwall ni aina moja ya liukuta au limsingi lipana sana ambalo lenyewe mara nyingi huwa linachukua kuanzia sentimita 45 na kuendelea, tofauti na hii misingi ya kawaida ya nyumba kwa kutumia tofali. Na retainingwall inakuwa ina mfumo wa zege kila baada ya hatua chache. Kwa mfano hapa sisi kila baada ya kozi ya tano tutaweka zege kubwa ambalo tutasuka kwa kutumia nondo 6 za milimita 16 na ujazo wake utakuwa na ujazo wa sentimita 30 sawa na futi 1. Kwa hiyo eneo lote tutalijenga kama unaona hapo, usafi safi umefanyika fanyika hizo unavyoweza kuona. Ili lengo ni kuanza kujenga, na hapa nitakuonyesha ujenzi tutakavyokuwa tumeanza. Hapa wakati nimeanza ujenzi, nadhani nauona ujenzi wake, ukuta una upana wa sentimita 46. Na kazi ya hii retainingwall, hii sehemu unayoiona hii sehemu ni nitakuonyesha hapo mbele vizuri, ila kifupi ni kwamba ni sehemu ya kujazwa udongo. Yaani hilo eneo ni shimo. Tunapopiga level kutafuta level huko ya juu, kwa hiyo hapo nipo shimoni, pana urefu wa zaidi ya mita 3, zaidi ya futi 10 hilo eneo. Kwa hiyo tutajenga kama mnavyoona ujenzi ukiwa unaendelea hapo, umefanyika hiyo hatua, na tutakapofikisha hizo kozi kadhaa nilizozitaja tutaweka beam. Ukiangalia hapo hizo nondo zinaonekana kama zimekaa upande. Waliokuwepo mwanzo kidogo walienda na mahesabu ya msingi ya nyumba za kawaida, au kujua eneo hili lazima liwe na uimara mkubwa kwa sababu litachukua udongo mwingi. Kwa hiyo hizo nondo tunazoziona, tutakapokuwa tunafika hatua ya zege, basi tutaziongeza, itatakiwa nondo lichukue eneo lote la upana wa hiyo retainingwall, upana wa hilo liukuta, ambalo ratio yake ya kujenga inatumika kali kali kweli kweli, tofauti na nyumba za kawaida. Alafu pia tofali zenyewe ratio yake imetumika kali kweli kweli. Kama mnavyoweza kuona hapo, hilo likuta ni lipana sana na ni eneo kubwa, si unaona hapa mpaka kule eneo lake ni kubwa. Kwa hiyo retainingwall kazi yake kubwa ni kushikilia udongo, kazi ya retainingwall. Hapo tumeshamaliza kujenga, tukapiga na box, tukasuka nondo, tukamwaga zege kama unavyoona. Angalia sasa hizi nondo nilizokuwa nikikuelekeza, angalia sasa upana wake. Zimetumika nondo ngapi? 6, yani upande huu 3 na upande wa pili 3. Alafu na nondo zenyewe unene wa milimita 16, sio milimita 12 kama zilivyozoeleka, ni milimita 16. Na hapa zege limwaga baada ya kozi ya 5. Hili ndio lile shimo, lile zege, ule ukanda ile tunaliona sasa. Mimi nilikuwa juu wakati na rekodi, sasa mimi nilikuwa nimesimama juu, sasa siwezi kuonekana kwa sababu mimi sinajua ndio cameraman, kwa nakuwa nyuma ya kamera. Kwa mimi nipo juu mlimani. Nitakuonyesha hii sehemu ni sehemu gani, kama mnavyoona mpangilio mzuri wa nondo. Na haijaishia hapo, ukiweza kuangalia jinsi ili msingi lilivyo linene, lilivyo lipana, angalia juu hapo ninavyoongea mimi nipo juu na mama chini, tukiwa tunaendelea na ujenzi hapo. Nadhani unauona huo ujenzi ukiwa unaendelea. Ukiangalia vizuri hapo, unajua kuna sehemu yaona matobo matobo, mashimo. Unaweza kujiuliza hayo ni kwa ajili ya nini? Hii ni kwa sababu tukishajaza udongo hiyo sehemu, bado ardhi itatakiwa kupumua, na mvua inaponyesha maji yatatakiwa aweze kupenya, mengine atoke upande wa pili kwa sababu ya usalama. Bila kufanya hivyo ni hatari sana, maji yanaweza yakabomoa. Si unaona hapo ujenzi tuliofanya, hilo ni shimo tu. Hapo bado hatujafika mwisho. Angalia unapoona weusi ule chini, ule ndio ule zege la kwanza. Kwa hiyo hapo tupo zege la pili na bado tunaendelea na ujenzi. Hapo ujenzi bado unaendelea. Ni shimo kabisa refu. Hapo wakati mimi nipo juu, ni shimo kabisa na ni refu, sio fupi, ni refu. Fundi pale anaweza kuendelea kujenga kama mnavyoona. Hapo yupo hatua ya pili na bado mimi namwangalia kwa chini kwa sababu mimi nipo juu kama mnavyoweza kuona. Nitakuonyesha kila kitu huko mbele, wewe endelea kuwa makini kunifuatilia, lakini hii ndio retainingwall inavyojengwa. Hapa unavyoona huyo fundi aliyekuwa anajenga ndio yuko hapa juu. Unaona hii level unayoiona? Unaona ile jengo? Hili jengo kwa wanaolifahamu lipo jiji la Mbeya, maeneo ya magorofani. Karibu na parking. Kiwa kwenye ile parking ya magari ya marori, basi upande wa pili tuliona hilo jengo kwa sasa tukiwa tunaendelea na ujenzi. Kwa hiyo level hii ndio inayotakiwa tuipeleke kule tulikokuwa tunajenga. Hiyo ndio level. Hii hapa sasa tupo zege awamu ya pili, ndio tumepiga hilo box, tumeanzia upande huu, upande wa kule bado tunaendelea, nitakuonyesha na kwenyewe. Tumepiga hilo box, tukasuka na nondo vizuri za milimita 16, tukapiga na kabali hizo. Kwa upande wa huku kinachosubiriwa ni zege. Nitaendelea nitakuonyesha upande wa pili kule tunachoendelea ujue tumefika wapi, lakini hiyo ndio sehemu Husika yenyewe kama unavyoweza kuliona hilo zege lake, ujazo wake sio wa mchezo, ni ujazo kweli kweli, kwa sababu mzigo utachukua mkubwa. Hapo sasa nikiwa bado niko upande wa juu, unaweza kuona na yale mashimo mashimo niliyokuelekeza ile vitobo, kwa sababu ya kupitisha maji na kuhakikisha ili udongo hapa naweza kupumua. Hapo sasa hilo zege ni awamu ya pili tumejenga hapa, ndio tupo zile hatua za mwishoni mwishoni. Hapa tupo hatua za mwishoni mwishoni mwa hilo box ili tuweze kumimina zege, na ni muda umeshaenda tayari, hapo ni jioni kama mnavyoweza kuona ni mwanga hafifu. Ni mwanga hafifu. Kwa hiyo tupo hatua za mwisho ili tumwage zege, na zeni tukimwaga zege hapo bado kuna tofali nyingine za kujenga juu, ambayo ndio itakuwa hatua ya mwisho kwa upande wa tofali, itakuwa bado hatua moja ya zege. Ukiangalia hapo wakati ujenzi zege linafanyika sikuwepo, nilikuwa nimeenda kwenye site nyingine. Nilivyorudi basi wakawa wameshamaliza kila kitu, wamejaza, na ile shimo nilokuwa nakuonyesha hili ndio udongo limejazwa sasa hapa. Hili ndio lilijazwa ule udongo kama mnavyoweza kuona, na mimi niko hapo juu, nadhani muona mgongo wangu hapo. Ile ndio nilipokuwa tukijenga, na udongo unaendelea kujishindilia, na ni msimu wa mvua kama unavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo usishangae kuna ukaona ile udongo sehemu nyingine limepasuka, sio la kushangaa kwa sababu bado unaendelea kujishindilia kama unavyoweza kuona. Ili uweze kufanya kazi na sisi, wasiliana na mimi kwa namba hizo unazoweza kuendelea kuziona hapo, au unaweza kutajia 0712937090 namba yetu ya simu ya kawaida, na 0765937090 namba yetu ya WhatsApp. Kwa kuanzia kazi za ramani, ujenzi, plasta, kupaua na finishing zote tunazifanya. Karibu sana uweze kufanya kazi na sisi na jionee tofauti. Asante sana kwa kutazama.